Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mfalme wa muziki wa Bongo Flava anakuwa anamzungumzia King Kiba, ameamua kuwasha moto na mara hii ameamua kumwashia moto hasimu wake mkubwa Diamond Platnumz. Alikiba amemchana ukweli ambao yeye anahisi ni ukweli kwa upande wake kwa kumwambia Diamond Platnumz aache kujifanya ana pesa, kumbe hana pesa. Alikiba amemwambia hawa watu ambao unadhani ni wenzako wenye pesa ambao wametajwa na jarida la Forbes hawakujitangaza ili Forbes waweze kuwaandika. Ni watu ambao tayari pesa zao zinaonekana. Ukituaminisha sisi kwamba una pesa inatosha, sio lazima ujitangaze. Kwa pesa gani ulionayo mpaka unaenda kujitangaza? Da! Mambo ni mazito kweli kweli. Alikiba ni mtu fulani ambaye tumemzoea, amekuwa akikaa kimya mara nyingi, na pale ambapo huwa anaamua kufungua mdomo wake kuzungumzia kitu au kujibu tuhuma fulani, huwa analeta jambo ambalo linaweza likabakiza watu wengi midomo wazi, likashangaza. Sasa kwa mara nyingine tena ameamua kupita na trending story ambayo ilikuwepo ikizungumzika baada ya jarida la Forbes kutokumweka Diamond Platnumz katika wale wanamuziki matajiri duniani katika ile top 10, na kuwa nazungumzia 10 bora, kwa sababu ilitoka listi kama unakumbuka ya wasanii matajiri barani Afrika, na Diamond Platnumz aliwekwa nafasi ya 28. Kile kitendo ni kama kiliwaumiza mashabiki wa Diamond Platnumz, wafuatiliaji wa Diamond Platnumz, lakini pia kumbe hata Diamond mwenyewe hakukipenda. Baada ya kusaini dili lake kubwa na Warner Music, akaamua kuwaambilia pale pale Forbes kwa kuambia kwamba muda mwingine waingie kwanza wa mgugo wajue anamiliki utajiri wa kiasi gani, kuliko kwenda kumweka tu katika hizo listi zao za kipumbavu. Tena alitumia neno stupid, listi zenu ambazo hazina maana. Yani unaniweka mimi namba 28 kwa matajiri barani Afrika, kati labda nilitakiwa kuwa hata namba 2, namba 3, akawa Diamond Platnumz hakumention namba, lakini yani kama vile aliwajuza vile. Watu wakaanza kumwambia kwamba hukupaswa kuweza kuwarekebisha Forbes, ulitakiwa ukae kimya, hata kama ni kweli kuna pesa unamiliki, ila hukupaswa kutoa maneno kiasi hicho. Kwa nini hamjaniweka, mjafanya nini? Na tuliona hata baadhi ya wasanii nchini Nigeria walisema ni kweli Forbes watakuwa wamekosea, Diamond ni tajiri kweli kweli, kwa sababu inakadiriwa kuwa Diamond Platnumz ana utajiri wa dola milioni 5 sawa na bilioni 11 za Kitanzania, ni kwa mujibu wa Forbes kile ambacho alikiandika. Sasa Diamond Platnumz anapinga hana pesa zile ambazo Forbes wamesema, ni kama wamemshusha wakati alitakiwa kuwa juu. Sasa kumbe Alikiba pia alikuwa anayaona haya ambayo alikuwa anaendelea. Kupitia akaunti yake ya Twitter ameamua kutweet na kuandika kwamba Sadala, nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ambaye ametangaza ana hela akaandikwa Forbes. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu mediocre. Kama unakumbuka, Alikiba na ngoma yake inaitwa Mediocre, na kwa tafsiri ambayo tuliipata, mediocre ni yule mtu fulani mwenye kujikweza, mwenye kujiona anacho kumbe hana, mtu fulani ambaye akili yake ni fupi, mtu fulani ambaye anaamini kwamba kile anachokiamini yeye ndo kila mtu atakikubali na kukiamini. Ndio maana Mediocre ambayo aliwahi kuitoa kipindi anatambulisha ngoma yake. Hapa mwishoni alimaliza na kusema kwamba ila wale wana akili ndefu sana, mediocre. Umeona? Sasa kitu ambacho Ali amekiandika, ametumia jina Sadala, I think kama vile nickname labda amempa Diamond Platnumz, ameshindwa tu kumention pale labda Diamond, akaamua kutumia jina Sadala. Kuna mtu mmoja amenichekesha akasema Ali ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitoa nickname kama vile ambavyo alimpa Diva kwamba Bikigagula. Kwa hiyo na hapa akaandika Sadala nisikilize, kati ya hao watu ambao unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye akili fupi, hakuna hata mmoja ambaye ametangaza ana pesa na Forbes wakamwandika. Hichi ni kitu ambacho baadhi ya watu pia walikuwa wakihoji kwamba kwa nini Diamond Platnumz ameamua kuwajibu Forbes kwa kuambia kwamba wakati mwingine inabidi mnigugo ili mjue ninamiliki utajiri wa kiasi gani kuliko kwenda kuniweka katika stupid list zenu. Sio mnakurupuka tu mnatoka huko mtokako na listi zenu za kijingajinga mnakuja kuniandika. Kwa hiyo Ali alichomaanisha wale wasanii ambao ni matajiri waliotajwa katika ile listi, kwa mfano Akon, Black Coffee, Wizkid, Davido, Don Jazzy, Burna Boy, Tubaba, Rude Boy, Timaya, wale watu Diamond Platnumz ndiye anahisi ni wenzake.
Ali anasema anajidanganya akihisi wale ni wenzake kwa sababu wana pesa. Mtu kama Timaya ana utajiri milioni 12, mtu kama Rude Boy ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 16, Tubaba ana milioni 16.5, Burna Boy ana milioni 17, Don Jazzy ana milioni 18, Davido ana milioni 20, Wizkid ana milioni 21, Black Coffee ana milioni 60, mtu kama Akon ana milioni 80, pamoja na Youssou kutoka kule nchini Senegal ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 145. Kwa hiyo Diamond Platnumz wale ndio watu wake. Yani mtu kama Don Jazzy hajawahi kujitangaza na pesa, mtu kama Davido, mtu kama Wizkid, Rude Boy, Burna Boy, sijui Timaya, sijui Akon, hawajawahi kujitangaza kwamba wana pesa. Ila Forbes kwa sababu wana akili timamu, na Ali anasema wana akili ndefu, hawana akili fupi, ni kwamba ndio wamekuja kuwa mention, ila wao hawajawahi kujinadi wana pesa. Kwa hiyo kile kitendo cha Chibu anapokuwa anafanya interview anakuambia mimi nina hela wewe, mimi nina pesa, mimi nalipwa show sijui kiasi fulani kiasi fulani, anasema kule kujitangaza ndo umidioka ambao Ali anaozungumzia. Kwa Diamond Platnumz ni mediocre kwa mujibu wa kile alichokiandika Alikiba. Ni dongo gizani, lakini moja kwa moja ni issue ambayo ina trend sasa hivi, ni Diamond Platnumz kuweza kuwakosoa na kuwatukana Forbes, kuambia wasimweke katika listi zao za kipumbavu kwa sababu ana pesa, na lile dili ambalo amesaini juzi la Wana Music pamoja na mziki ambao alisaini mwezi mmoja uliopita. Amekuwa brand ambassador sasa hivi Itel, bado ni brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti humu Tanzania. Kuna sabuni, kuna vinywaji, kuna simu hiyo, sijui kuna nini, anamiliki music record label, anamiliki media, unaona. Kwa vile vitu bado vinamuingizia pesa nyingi sana, na ni moja kati ya wasanii wa Tanzania ambao wanaingiza mapato mengi kupitia YouTube channel yake. Unajua Diamond Platnumz anatuambia kwamba ana pesa nyingi, kwa hakustahili kuwekwa nambari 28. Eti mtu kama Akothee akamzidi, mtu kama Bobi Wine ambaye tunafahamu ni mwanamuziki kutoka pale Uganda, wanaweza kumzidi Diamond Platnumz pesa. Kwa kile kitu Diamond Platnumz alikikosoa. Kwa baada ya kukosoa, kumbe Ali anaona kama vile ni utoto, anamwambia hawa ambao wenzako wameandikwa hapo na Forbes ni watu ambao hawajawahi kujitangaza. Why wewe unaenda kujitangaza kwamba una pesa? Unatuaminisha, unaaminisha watu wenye akili fupi kuhisi kwamba una pesa, ndio maana wanapiga kelele kukutetea. Na akasema kwamba haina haja ya kulalamika. Sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha. Unaona? Sisi wa Tanzania, mashabiki zake, watu ambao amekuwa akiwaambia kwamba nina pesa, si sawa umewaambia una pesa, tunakubali. Na akasema ila wale wana akili ndefu, Forbes wana akili ndefu. Nakumbuka juzi nilikuwa napiga story na mtangazaji mwenzangu Kide the Best. Kide alitania akasema kwamba kwa hichi ambacho Diamond Platnumz amekisema kwamba hakustahili kuwekwa alikowekwa kwa sababu ana pesa, kama ikitokea Forbes wakaingia kwa undani kabisa kufuatilia, si yuko nambari 28, tunaweza tukakuta hata akapelekwa nambari 40, kwa sababu Forbes wataenda na kila aina ya chanzo, wao hawakurupuki, wanaenda na details. Kwa hiyo kama ikitokea wakafuatilia kabisa, basi anaweza kapelekwa hata namba 40. Kide alitania vile kutokana na vile ambavyo watu walikuwa wanasema katika mitandao, umeona. Sasa na hichi ambacho amekisema Ali ni kwamba anadhihirisha kwamba Forbes wako makini, si kwamba wanakosea, kwa sababu hata wale watu ambao wamewamention katika ile stupid list yao kwa mujibu wa Diamond ni watu ambao hawajawahi kujitangaza, mafanikio yao ndio yanaongea. Wanamiliki pia rebo kubwa za muziki, lakini pia wana majumba, wana magari, wana vitu vikubwa, na vingine wamekuwa wakiweka private, hawataki vionekane, ili mradi tu uonekane mziki wao ndo uongee. Wasanii wa Nigeria kama kina Don Jazzy walikuja kucomment pale na wakaposti kupitia peji zao kwamba ni kweli Forbes wamemkosea Diamond Platnumz ana pesa, ila wajuzi wa mambo na watu ambao waliona zile posti zao kwa jicho la tatu walisema ni kwamba si kwamba eti kina Don Jazzy wamemuunga mkono Diamond Platnumz, wanamkejeli wakimaanisha unasema Forbes wamekukosea, wamekuvunjia heshima, wamekutoa katika list, wamekuwa katika stupid list za kipumbavu huko unawekwa namba 28, ulitakiwa kuwa hata namba 3, namba 4. Mbona kama ufanani? Ila wakaamua kumsupport tu kuonekana kama wanamuunga mkono, lakini mwisho wa siku ni kama kijembe walipiga, kwa mujibu wa watu wengine walikuwa wanasema vile. Ingawa ukisoma alichokiandika Don Jazzy ni kwamba alikuwa akisema ni kweli Simba, waambie baba lao una pesa, kwa nini wanakuweka nambari 28? Wangekuweka hata pale nilipo mimi. Natania akusema vile nilipo mimi, lakini kila alichokiandika kilieleweka kwa uzuri kabisa. Sasa Ali ameamua kumwambia Sadala mdogo wake kwamba yani usiaminishe umma kwamba una pesa, acha umma uzione pesa zako. Umeona? Sasa sijui hii issue unaionaje? Ni kama vile Ali ameamua kurejesha bifu Lile beef lake na Diamond Platnumz ambalo lilikuwa limekaa kimya muda mrefu, kwa tuna muda mrefu tujaona wamejibizana. Kwa hiyo ni kama vile amekuja kuchochea moto pale ambapo panawaka moto sana, yeye kaja kuongeza kuni nini ili moto uzidi kupamba moto. Ngoja tuone kama Diamond Platnumz ataweza kumjibu, basi hatutosita kukujuza kile ambacho kinaendelea, lakini najua tu sasa hivi Instagram itawaka moto. Zile team sasa zimepewa jambo la kujadili, kwa maana da ni hatari. Komenti yako ni ya msingi na ya muhimu sana. Tuambie katika hicho ambacho Alikiba amekisema na kumtupia dongo Diamond Platnumz, unakichukuliaje? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo, tukuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziweka hapa. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.